HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Basi mjumbe wa kurushwa. Sasa ndivyo sivyo, mali bado naishi hatari kule. Samani kidogo, mitambo ilikuwa ndivyo sivyo, na hali yao ilikuwa ni nzito zaidi. Mvua ilikuwa inazidia, hasa mwamvuli ulikuwa na upepo mkubwa sana, basi tukawa tumechelewa, lakini tuko pamoja. Hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni Jeff Ojili nikiwa na Seld HD ambaye anakuletea matangazo moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa Save Stadium kushuhudia nusu fainali ya kibabe na ile ya kwanza hii nusu fainali ambayo itakuwa na kihistoria kati ya Kiboko na Mamba, na tayari tope limesha kuwepo, wanakuwa wanatereza. Subiri tuweze kuona nani atakuwa bingwa kwa siku ya leo.
Nataka nisaidie kuandika kikosi. Vitakusumbua sana.
Cheza vizuri, hatari kule, fika vizuri kule, cheza ndivyo sivyo, walikosa mali ile, mali imezama nje. Tafsiri ya mwamuzi wakati anasema kuwa ni kona ambao umeipata Kiboko, ambao umevalia rangi ya njano Kiboko hichi, na Mamba amevalia ze green. G3 Sport hawa mashabiki na hali ya hewa isiyokuwa shwari, lakini tayari wameshajaa kwenye uwanja, wanakuja kushuhudia dakika 90 za moto, na zikifeli hapo tunakwenda moja kwa moja kwenye matuta. Mikwaju ya penalty inaweza kuamua nani ambaye ataitenga fainali. Cheza vizuri kule, tayari ameshakuwepo goalkeeper,
Muungano
pandisha mali vizuri kule, anakataa. Bado watu wana shake brother, tope hajaruhusu watu kutulia, lakini tayari kibendera line 1 anasema kuwa ni offside, faida kwa timu ya
kona nne kona mbili ndio ujue, na kadi moja ya njano ngambo ya Kiboko.
dakika ni ya 30 na uchafu tayari ishapatikana kona 6, kona 4 upande 2 upande, na kadi ya njano zawadi tayari mwamuzi ameshatoa baada ya kuchezeana madhambi. Wachezaji wa Kiboko wakahukumiwa na kadi ya njano. Cheza vizuri, tia njia za kupenya, tayari ameshaweka tuta. Ni mwizi wa muda mrefu mchezaji huyu msajiliwa kutoka mkoani Kigoma Town. Pandisha mali vizuri, kataa kwa kichwa, bado wanaishi.
Hakunyeshi. Naandika natoa reserve. Reserve tu ni tu hapa. Ndio sema tu vitu mgongoni.
Lakini waambie wasisogee uwanjani, wako naingia
Piga ndefu kule, hatari kwenye box, nafasi nzuri ameipata, mali imezama nje na kuwa ni goal kick. Bado Kiboko wanapania, brother Injo Kiboko, Injo Kiboko brother, nafasi nzuri ameipata, utulivu ukawa ni mdogo sana kwa mshambuliaji, mali imezama nje. Kitungano golikipa anatengea vizuri nahodha, pandisha mali kule, mali imekwenda ndivyo sivyo, wanayo mali Kiboko, safirisha vizuri, hatari kwenye box, njia za kupenya, tayari offside. Kibendera line 1 amesema kuwa Kiboko wametia nanga kwenye tope na ile ni offside.
Yari alikuwa wameshajenga banda.
Tafsiri ya mwamuzi wa kati na line 1 anamwambia kuwa tayari chicha umeshaweka kwa muda mrefu sana na mayai yamesha kuwepo, wamepoteza mali G3 Sport. Pandisha vizuri, anakataa mwamuzi wa kati. Sasa brother amecheza mali, mchezaji huyu wa kulipwa, poteza mali katikati ya uwanja, Bado anatamba nayo, toa pesi ndefu huku, Naoza Eri na mali Eri kanga, mtu wa kwanza amekubali brother, anainuka na mali ile, pandisha vizuri kwenye box kule, hatari, bado nafasi ni ngumu, tikisa kwa kichwa vizuri kule, bado nipe nikupe. Taa walinzi hao wa Kiboko bado wanatamba na mali, kaanga mtu kule, wazungu mia, watu wanaolamba tackling inakataa, zungusha mtu wazungu mia, cheza ndivyo sivyo, mali bado naishi, faida kwa Kiboko. Kiboko wanaangalia njia, walinzi kule wanakataa kupitisha mali, toa pesa, amechezewa madhambi. Tafsiri ya uamuzi wa kati anasema kuwa ni free kick, faida kwa timu ya Mamba Waziwazi Green G3 Sport. Pandisha mali kule, kataa kwa kichwa, cheza ndivyo sivyo, toa pasi ya dhahabu, lakini Rastaman ametikisa dread, cheza katikati ya uwanja, wanakubali, pandisha brother, boli ile inatembea, ni ngumu kuweza kufika. Kaanga mtu brother, chenga kwanza imekubali kwenda, amemuona Stani Bakora akapata pressure kubwa sana na kubutua mali ile na kuzamisha nje, inakuwa ni goal kick kwa faida ya timu ya Mamba the Green. Brother, hii hapa ni nusu fainali ya kibabe ambayo tunakuja kushuhudia mshindi ambaye atatangulia kuenda kusubiri kati ya ON City dhidi ya TP Mazembe ambao atakayochanganya nusu fainali ya pili. Tutaweza kujua nani ambaye ataianga shindano, nani ambaye ataiongoza na kutangulia fainali. Bado kipindi cha kwanza joto ni kubwa sana. Stani kuwa analalamika uwanjani, kadi ya njano ile, kadi ya njano ya pili inaonekana uwanjani baada ya sintofahamu kuonekana katikati ya uwanja. Naoza anaruhusiwa kupiga ball. Naoza atikisa mali vizuri, weka katikati ya uwanja. Rastaman ndio kwanza kuicheza, tikisa vizuri brother, team ndevu yule, ukipenda umwite bodaboda wa mkoa. Brother anausakata kabumbu na boda inakuwa mkononi, vyote vile kwa wakati mmoja na miliki. Bado atishi na mali, hatari kwenye box, eneo ya penalty, zungusha mtu wa kwanza amekubali, mtu anatambaa brother, tope ni nzito, Mamba hawezi kutembea, piga pale tobo ya maana imekubali brother, tamba na maana anakwenda chini, bado wanaishi nayo na wanatamba nayo, lakini mwamuzi wakati anasema kuwa ni free kick, faida kwa timu ya Mamba the Green G3 Sport. Tia mali vizuri, Naoza
Anavaa tano mgongoni. Ile.
Cheza vizuri, wana mali imezama nje, ilikuwa ni kabumbu ya kutengwa, faida kwa Mamba hawa. Anakwenda Bosco, msajiliwa huyu mchezaji wa mkoa ambaye anachezea timu ya Mamba the Green G3 Sport. Golini Delphin uzi nambari 1 anaangalia vizuri uzio wake huku akisimama mlingoti kule ni Ibrahim. Pandisha mali vizuri Bosco, tayari kwenye box kule, kataa vizuri walinzi, pandisha mali, Mali imezama nje. Cheza ndivyo sivyo brother. Ni Swedi huyu. Amejaribu kuangua maembe kipindi hichi. Maembe yanakuwa ni mgumu. Brother, lango la Kiboko liko mbali. Tafsiri wanakuambia Kiboko akiweka mguu, akitoa mavi huku ni ya moto. Na sidhani kama leo G3 anaweza kuzuia mavi ya Kiboko. Subiri tuone dakika 45 za kipindi cha kwanza zitaongea nini kwa Kiboko leo. Katikati ya uwanja anakataa nahodha Pewil, cheza kule Pavo, kataa kule tackling ya maana, bado wanacheza Shadrack, cheza madhambi Shadrack, faida kwa Kiboko, mali inatengwa, ni free kick ile, faida kwa Kiboko, anamwachia Rastaman, pandisha vizuri mali ile, mwaga kule kwenye box, mali bado naishi ile brother, imekuwa ni goal kick, imezama nje. Hii ni Umoja wa Wakimbizi Cup daraja la pili ambalo tunakuja kushuhudia fainali ya kwanza, fainali ya nguvu ya joto, kipindi cha mvua kali na tope nyingi uwanjani, lakini bado wanalingita ball. Kiboko dhidi ya Mamba G3 Sport. Cheza vizuri, toa pesi ya dhahabu kule. Cheza ndivyo sivyo, tayari ameshakuwepo Shadrack. Cheza tackling ya maana, bado mali naishi brother. Weka njia za kupita. Anapewa salamu tu ya mkono. Yaani watu wa Kiboko wana mambo mengi sana. Ni salamu ya mkono ya brother, vipi hali? Lakini mwamuzi wakati anambia brother, sio muda wa kusalimiana huu. Ni free kick, faida kwa Kiboko. Na kuja kupatia shauri brother, ukitaka salamu subiri dakika 90 zikatike uweze kumpa salamu. Pandisha mali kule naoza Bewil. Kule walizi. Anasheki Stani Bakora. Mwamuzi akasema brother, inuka twende. Hii sio muda wa kulalama. Cheza madhambi. Hatib. Na tafsiri ya mwamuzi wakati anasema kuwa Hatibu, hayo ni madhambi ambayo siwezi kufumbia macho. Alfonso anajaribu kuwatuliza huku jazba kubwa akiwa nayo Mtax Mutange akimtuliza, ambia brother tulia, hata jazba mwamuzi ameshaamua tayari imepita. Bosco pandisha kwenye box kule hatari. Tackling Bavo amekosa mali, batiza mali kule, bado naishi, butua mali, cheza ndivyo sivyo. Kashindi anabutua butua kweli ile brother. Nilikwambia kuwa Kiboko ameweka nguzo, hata meli haipiti brother. Kiboko akitoboka ziwani, mamba wote wanakimbia vichakani, wanakwenda kujificha vichakani. Subiri tuone leo, lango ni ngumu, bado 0-0 kwa timu zote mbili, si Kiboko si Mamba. Green screen G3 Sport. Butua mali kataa, cheza vizuri Kashin Shindi, toa vizuri mali ile imefika, tamba nayo Swedi. Swedi piga kofi ya maana kwenye box. Bosco kataa vizuri, Rastaman Ibrahim na mali imezama nje, inakuwa ni goal kick. Huu ni Rastaman brother Ibrahim, cheza vizuri, kosa mali ile Dieudonne Die kutana na walinzi wakali, mali imezama nje, wanapata tena nafasi ya kurusha G3 Sport, wanarusha haraka haraka, bado kwenye chaki anakuwa Ibrahim Rastaman, cheza vizuri, mali imepita brother, nilikwambia hii ni Kiboko, nafasi nzuri wanakwenda nayo, bado anatamba na mali, toa pesi ya dhahabu, anamlaumu Mtax Mtangia, anamwambia brother, nipe nafasi nimalizie, nyavu zitabasamu, lakini ikawa ni ngumu, akampa zawadi kipa. Yuko vizuri mlinzi Hatib, mbutua mali ile na kuzama nje, Kwa ni mali ya kurusha, anarusha haraka haraka G3 Sport, lakini tayari washapoteza mali. Njia za kupenya huko anakataa kwa kichwa Swedi. Rudisha katikati ya uwanja Shandrak tamba na mali, toa pesi ya dhahabu kule, cheza ndivyo sivyo. Dakika zinayoyoma, dakika 45 zimekatika za kipindi cha kwanza, na mwamuzi wa kati ameamua kuongeza dakika 3 za kufidia dakika ambazo zimepotea ndani ya kipindi cha kwanza cha moto. Bado bao unasoma ni 0-0, mzani sawa kwa timu zote mbili, sio Kiboko, sio Mamba, sio The Green. G3 Sport tamba na mali, njia za kupenya bado anaishi nayo mali ile, cheza vizuri. Bosco ametoa zawadi kwa walinzi, butua mali ile, lakini bado mchezaji yupo chini. Kipenga cha moto kinalia kuashiria kuwa tukaangalia hali ya mchezaji inaendeleaje chini ya ardhi akiwa na ilamba tope ya Nyarugusu. Cheza vizuri, anakataa Naoza Bawil. Bado Rastaman cheza kwa utulivu mkubwa, toa pesi ya dhahabu, hatari, nafasi nzuri aipata Kiboko. Alfonsi amechelewa kidogo, golikipa amekuwa ni wa kwanza kichungano kutetea mali ile. Cheza vizuri katikati ya uwanja. Dakika 45 za moto zimekatika nusu fainali ya kibabe, na mimi nimemaliza vema zaidi nikiwa na Sedo HD. Hii ni HIGUAIN Media. Braza, tukutane kipindi cha pili, kipindi cha Lala Salama, kipindi ambacho kitakuwa na tope na joto kubwa sana na hali ya hewa isiyokuwa na utofauti mkubwa na hali ya asubuhi. Brother, hii ni HIGUAIN Media, tukutane kipindi cha pili, kipindi cha Lala Salama. Karibu kipindi cha Lala Salama, kipindi cha pili, dakika 40 za moto baada ya kumaliza dakika 40 za kipindi cha kwanza, na mzani ulikuwa sawa huku walipata kona 4 timu ya Kiboko dhidi ya G3 Sport ambao walipata kona 2 tu, na huku kadi ya njano tayari kuchezea Gloire uzi namba 4 huyu hapa pewa uzi namba 4 zawadi ya kadi ya njano baada ya kufanya madhambi kipindi cha kwanza, huku akichezea kadi Chandrak kipindi cha kwanza. Zikawa ni kadi mbili ambazo zimeonekana na utulivu mkubwa. Mali imeanza katikati ya mchezo wa madhambi pale, free kick, yupo chini Chandrak, mchezaji ambaye anacheza na kadi ya njano mgongoni aliyoipata kipindi cha kwanza, kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu kwao. Ni free kick inaelekea kwenye lango la Kiboko. Subiri tuweze kuona itakuwaje. G3 Sport 0 Kiboko 0. Hii ni robo final iliyopita, hii ni nusu final. Tunashuhudia ambaye atakayekwenda mbele na sio kurudisha mkea nyuma, ambaye atakwenda fainali kuchezea nafasi ya mshindi wa kwanza na wa pili, na atakayerudi kuweza kutafuta mshindi wa tatu. Nani kati ya Kiboko na Mamba the Green? G3 Sport. Baada ya free kick, Bosco mpigaji wa free kick wa timu ya G3 Sport, mchezaji msajiliwa huyu kutoka mkoani, anakuja sakata ball kwenye ardhi ya Nyarugusu Kempo, wanapenda kuita mibambaz huku. Brother, usije ukaulizia utaacha ndala. Yupo HD nyuma ya kamera, mimi ni J4G. Pandisha vizuri, yuko vizuri kipa, ni kipa maana sifa zote Delphin. Mpaka kufikisha timu hapa ni kazi kubwa aliyofanya Delphin. Kataa mali Stani, cheza vizuri, tackling hewani hii pasina kufika chini, cheza ndivyo sivyo. Tax toa pesa ya dhahabu kule, mali imefika. Swedi uzi nambari 19, sambara mali ile, rudisha kumpatia Rastaman Ibrahim Kanga, mtu nakubali brother, njia za kupenya, anampeleka sehemu zile hatari hatarishi, mali imezama nje, inakuwa ni ya kurusha. Bado Rastaman Ibrahim uzi nambari 7 anakwenda kurusha mali ile, pandisha mali vizuri, tuliza kwake Tax, toa pesa ya dhahabu huku nyuma, cheza katikati kule, walinzi wanakataa, tackling ya maana inaonekana, cheza ndivyo sivyo, Rastaman anapoteza mali, cheza vizuri kule, Stani Bakora kataa vizuri, mchezaji msafi kuliko wote brother, bado uzi yake haujagusa tope.
Huyu hapa ni Kilenge kweli brother. Ukiangalia jezi za wenzake zimechafuka kwenye hali ambayo sio nzuri, lakini bado Kilenge jezi yake inaonekana kuwa anacheza na ustaarabu mkubwa sana katikati ya uwanja. Hatari kwenye box, cheza vizuri Bosco. Kanga mtu wa kwanza amekubali mtafuta Bavo, wanakataa kule walinzi wale. Na tayari line 1 anasema kuwa ni offside. Mali imeanza nyuma huku. Goalkeeper anaelekezwa na kibendera line 1, anamwambia tenga mbele ya box brother. Rastaman anainua mali ile, cheza vizuri, mali imefika toa huku, sio ndivyo sivyo, bado mali naishi, aishi mpaka aishi brother. Tani badilisha katikati, imekataa kule mali, rudisha sasa vizuri, anakataa mshikana, cheza vizuri kwa kichwa, cheza Dedi. Dedi amechezana madhambi, inakuwa ni free kick, anachukua mali, ni free kick. Rastaman anapandisha mali ile, Gelo inakuwa ni ngumu. Kitangi Bavo toa vizuri, mali imefika kwake Bya Mungu, tamba na mali, sambaza upendo kwenye box Bya Mungu, batiza mali ile inazama nje. Hatari, ametoa mchezaji huyu Mlivi Asheni. Oya,
Nipa nipa. Nilikuwa la kitu ino.
mabadiliko yanaonekana huku nyuma ya ubao akiwa ni Nepa uzi nambari 5, mchezaji hatari sana huyu, tishio kutoka kwenye timu ya Kiboko. Anakuwa na wembe akichafua, anachafua, anakwenda nje mchezaji uzi nambari 6 Hatibu. Hatibu, dakika 45 zimemtosha, 50 za mchezo ni nyingi kwake, anakwenda kaa bench. Cheza vizuri katikati ya uwanja, bado anatamba nayo, mali bado naishi. Cheza vizuri Shandrak, batiza mtu, mali limezama nje na kwa kabumbu ya kurushwa.
Nakamte Kagame.
Taka umwite Kagame huyo, anakuwa anapanda juu kuliko wachezaji wote, wanamita mashabiki Kagame. Shadrack cheza vizuri, mali ile rusha ndivyo sivyo, mali imezama nje, ni goal kick. Huku sauti ikisikika katikati ya uwanja, Stania anamwita Swedi, Swedi kwa lugha ya Kibantu, unaniachia mzigo, rudi huku. Kweli kuna mzigo. Cheza vizuri yake nahodha Alphonse anatapa kwenye box, hatari, zungusha, safirisha vizuri mali ile, lakini Kitungano bado anatulia na utulivu mkubwa sana kwenye box, anaonyesha cheza mali ile haraka haraka kile sukuma ndefu, njia za kuweka tukimbizane brother, cheza ndivyo sivyo la cheza mali, lakini bado yuko mchezaji msafi kuliko wote Tag, cheza mali ile tayari, kibendera anasema kuwa ni offside, faida kwa Kiboko. Pandisha mali ile vizuri kule, amechezewa madhambi Mtax, mwamuzi anasema kuwa ni free kick, faida kwa Kiboko. Hatujaona Kiboko kinguza majani, tunasubiri aweze kunena au kunyamba majani aweze kungua. Brother Kiboko anapoachia mzigo, watu wanaulizana nani aliyepita hapa? Au kulikuwa mkesha wa mwaka mpya? Subiri tuone. Dakika ya 60 53 kumradhi ya mchezo, bado mzani ni 0-0 timu zote mbili. Pandisha vizuri, kataa kwa kichwa. Bosco chezea madhambi kule, lakini tafsiri ya mwamuzi wa kati anasema ni free kick, faida kwa timu ya G3 Sport. Anakwenda naoza uzi namba 5 Bawel. Bewil piga ndefu katikati kule, weka tukimbizane, wanakataa walinzi, cheza ndivyo sivyo, tayari kule kwenye box, butua mali ile, bado na utulivu mkubwa sana Delphin, kipa mdogo sana ukiangalia wachezaji ambao wana umri mdogo kwenye uwanja huu. Delphin anakuwa anaongoza golikipa huyu, amechezeana madhambi. Rastaman anaugulia maumivu baada ya kucheza madhambi. Ibrahim amecheza madhambi na mtu mrefu kuliko watu wote kwenye uwanja huu, Shadrack Kasongo. Pandisha vizuri mali ile, Glor mali imefika kwenye box, hatari kwenye box kule, tayari kitungano ameshakuwepo. Anaangalia anze na nani kitungano katikati ya uwanja akimtafuta Bosco, bali imekataliwa kule. Bosco again, Bosco anatoa mali ile, kataa kule, tena ndivyo sivyo. Cheza vizuri mali, Mwarabu wa Kusini huyu Tani kutana Mwarabu wa Kusini, cheza ndivyo sivyo, butua mali, ametoa Swedi Bavo, cheza ndivyo sivyo, poteza mali Bavo, weka mkono, anakanga mtu wa kwanza, anakubali brother, toa pesa ya dhahabu, tayari ni offside. Adel
Ajikumbuke. Ali jikumbuke. Usibaki sana, usibaki sana. Simamisha mpira.
Samahani kwanza nimpe japokuwa najua kamera ingine anafanya kazi. Sawa. Kiongozi yupo. Ni free kick wanaipata G3, ni kiboko hao wanapata free kick. Na timu ya Kiboko ni timu ambayo inakuwa na marastaman wengi sana. Namuona Rastaman uzi nambari 10 akiwa nje huko anapasha pasha. Mwalimu anataka kumwagiza vitani, brother akapambane. Hii ni kabumbu. Daktari anaitwa bado yupo chini, amechezea madhambi Rastaman. Bavo analalamika na kudai, sema aliingiza kichwa brother, na mimi nimecheza mali, lakini bado anamtuliza mwamuzi wakati ambaye brother tulia, na ukaongea sana atakupa kadi nyingine.
Migo.
Yupo chini anaomba daktari aweze kwenda kutoa huduma.
Maji, maji.
Hali sio nzuri, sio shwari sana kwake. Glor. Mabadiliko, Marcel anakwenda nje. Merci à votre travail que vous avez fait dans le stade.
Zone 14 anaingia Gile uzi nambari 10 Rastaman. Brother, nikisema Rasta, hii timu inajaza marasta, wote ni Rasta.
Fika unamwachia anazuia mpira anacheza mwenyewe.
Cheza vizuri. Mali imefika kwa Kikashin. Shindi tafuta Bavo. Bado toa pesa ya adhabu. Bosco! Offside! Offside! Kipenga kimelia kabla Bosco hajapiga. Kipenga kimelia kabla Bosco hajatoa maamuzi yote ile. Offside nzuri sana ile imeonekana. Mwamuzi hajawahi kufumba macho. Wewe brother, umeshaweka tuta. Haina mushkeli wowote ule. Pandisha mali ile. Anastopisha kabumu baada ya mchezaji kuwa chini. Daktari anaitwa. Ndio daktari waye utoe huduma. Cha free kick ile. Kipa amecheza wa kwanza. Bado mali naishi. Bado walinzi wanapambana kuokoa jahazi ile. Anaonekana vizuri Glory. Batiza mali kule, mshike mshike, bado naishi. Bado watu wanalamba tope brother. Tackling ya mali inaonekana. Mwamuzi anasema kuwa mali imezama nje, ni faida ya kurusha wa Kiboko. Wote hawa ni watu wa maji. Ukisema Kiboko, Mamba ni watu ambao wanakuwa wanaogelea maji wote, wananesa nesa. Nani ambaye atakwenda nchi kavu kuota jua la saa 6? Subiri tuone bendera nani itapanda nchi kavu. Mali imezama nje. Kabumbu ya kurushwa hii, faida kwa timu ya Kiboko. Tayari mali imefika kwenda kupiga free kick Rastaman Hussein. Pandisha mali kule.
Mbona una pressure?
Hussein amepiga ndivyo sivyo, mali imezama nje, inakuwa inakurusha faida kwa Mamba the Green G3 Sport. Chezea madhambi bado inafunikwa tu, ni free kick faida kwao. Wanagombania mali nahodha na vya Mungu, lakini vya Mungu amemwachia nahodha mali ile. Free kick nahodha uzi nambari 5 anakwenda kupandisha mali, pandisha vizuri katikati ya uwanja, anakataa mlinzi bado Rastaman, gizo jipya hili. Cheza ndivyo sio kosa mali. Toa pesi ya dhahabu, mali imefika kwake Adolf. Adolf anaangalia boxi, zungusha mtu wa kwanza amekubali. Adolf! Wow! Brother! Hii ni Kiboko! Nilikwambia bado Kiboko hajagusa majani. Usimcheke mama kabla hajavuka mto. Leo Kiboko bendera inatama uwanjani. Hii ni Kiboko brother. Nusu fainali ya kibabe. Kiboko wewe. Kiboko! Wafanya nini uwanjani Kiboko? Kitu gani umetenda Kiboko? Watu hawaamini wamerudi kati. Msumari mzito, naoza Adolf alisukuma kwenye nyavu, nyavu zikatika. Wow! Wow! Brother, hii ndio Kiboko. Watu wanaogelea, watoto wadogo wanaogelea ogelea, hawaamini kinachofanyika. Nilikuambia lazima maji atawaliwe na mmoja, hawezi kuwa wafalme wawili kwenye maji, sio Kiboko, sio Mamba. Leo tunamwona Kiboko anachangamuka kwenye uwanja. Brother, huu ni Kiboko. Usiagizi mtoto kwenye mechi ya kidume, mechi ya wanaume wa Simba wanapambana. Wewe kama nani? Kadi ya njano anapigwa pechere. Baada ya Alfonsi kufanya vizuri, wanarudi kati, wanarudi kati tayari. Cheza vizuri, njia za kupenya, pandisha mali, kataa kwa kichwa, hatari kule, wanabutua mali, mezama nje.
Sumare! Iambia timu iscore sasa wapande. Wewe una kamera ya Glory! Glory!
Cheza vizuri, batiza Bado nafasi ni ngumu. Kiboko Rastaman, ingizo jipya hili. Cheza mali. Safirisha vizuri kule wakimtafuta Bavo.
Wewe baki hapo hapo, unaenda wapi? Baki hapo hapo.
Ni mali ya kurusha baada ya mali kuzama nje, faida kwa timu ya G3 Sport.
Fokofo.
Anakwenda kurusha nani huyu? Mtu mrefu kuliko wote.
Fokofo.
Njia za kupenya, Kanga mtu wa kwanza amekubali. Tafsiri ya mwamuzi anasemaje? Anasema kuwa ni mazambi amechezewa mchezaji Bavo na ni free kick. Subiri tuweze kuona itafanyaje free kick yao hii ambayo wamepata, lakini tayari mpaka sasa Kiboko anaongeza kuwa yeye ni mfalme wa maji, anaongoza kuwa yeye ni mwami ndani ya maji, bado anatamba. Ni Kiboko tu brother, ametia free kick. Subiri tuweze kuona Kashindi Alphonse anakwenda kuzuia nafasi yake. Free kick inapandishwa, pandisha vizuri free kick, pakua vizuri goalkeeper Rastaman Gala, pandisha vizuri katikati, bado anakataa ya Mungu, mali bado naishi, cheza vizuri Rastaman, pandisha mali kule, imezama nje na kwani ya kurusha, faida kwa timu ya Kiboko. Mpaka sasa bado Alphonse ana bao 5, ameandikisha bao lake la 5 kwa mechi ya G3 Sport. Ni bao ambalo linampatia ushindi na kuendelea kuwa bingwa kuisogelea mfungaji bora wa Sport. Kibendera line tu wanasema kuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu ya G3 Sport ambao wako nyuma mpaka sasa. Cheza vizuri Dandana, safirisha mali Bosco, cheza ndivyo sivyo, mali imekataliwa na walinzi. Cheza kisigino Ziedone, cheza mali ile, cheza vizuri Galera, toa piga ndefu ile chini chini kule kumtafuta Mtax. Msana nahodha amekataa, piga mlobo brother, amekubali kanzu. Kanzu nzuri sana ile ambayo utaikuta hii ode, kanzu yako tunakuhifadhia. Mali imezama nje ya kurusha, faida kwa timu ya G3 Sport. Mwamuzi anasema kuwa ni free kick. Bewil anaenda kupiga free kick. Mashabiki hawaamini kilichotokea, wanajiuliza ilikuwaje Kiboko kuweza kutikisa nyavu. Ilikuwa ni dakika ya 63 ya mchezo, akaandikisha bao la 5 Alphonse ndani ya ligi ya Umoja wa Wakimbizi Cup daraja la pili. Hii ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G nikiwa na Sadio HD, matangazo ya moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa Sevu Stadium ambapo mtu amehukumiwa vibaya mno, msumari mzito wa moto. Pandisha vizuri, cheza ndivyo sivyo, batiza mali ile. Tafsiri ya mwamuzi ya kati anasema kuwa ni free kick. Anasema kuwa ni free kick. Na nafasi mbaya ile, wanampigaji ambaye anakuwa naona nyavu sana, Bosco msajiliwa huyu, tishio sana, mchezaji hatari. Ukisema wachezaji hatari daraja la pili kwa sasa ligi hii ya Umoja wa Wakimbizi Cup, Bosco yupo, anawapa pressure ya watu wengine, wanakuwa hawaamini mchezo wake. Subiri tuone nafasi nzuri kwa wapigaji wazuri watafanya nini. Ni free kick nzuri wamepata G3 Sport, lakini bado wapo nyuma kwa msumari mzito ambao umewaliza, hawaamini kinachotokea. Amejipanga Bosco nyuma ya kabombo, lakini pia yupo mchezaji anayempatia mawazo Ya kuweza kupiga mali. Shadrack mtu mrefu kuliko wote, watakuwa wamekuja wote basi moja kutoka town yao. Subiri tuone. Hesabu za Bosco sio za kutoa pesa brother. Anaangalia uzio ambao kipa ameweka, na ukiangalia nafasi ile ni mita 26 hivi takribani. Bosco anapumua vizuri, mwamuzi anaruhusu mali iweze kupigwa. Bosco goli kike, mali imezama nje. Kazi kubwa aliyefanya mlinzi kuweka uzio vizuri. Bosco anashindwa kuona nyavu, watu wana pressure. Anaweka mali kwenye uzio, pandisha vizuri, anakataa Dieudonné. Rasa maana tikisa wa kichwa brother, cheza tackling ya maana, lakini bado mali naishi kile kibwana. Bosco atafuta njia za kupenya na kwa ni ngumu. Cheza vizuri kule Ibrahim, kataa mali ile katikati ya uwanja, imerudi kabumbu, njia za kupenya, toa pesa ya dhahabu imefika kwake Mtax. Mtax amekutana na Oza, na Oza ameputua mali ile na kuzamisha nje. Inakuwa ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya Jetro Sport. Sio Jetro Sport, alikuwa anampatia anze haraka haraka, akamwambia brother, mimi natuliza ball, sina pressure yote ile. Cheza vizuri, Kibendera anasema kuwa ni goal kick baada ya mali kuzama nje, ni kabumbu ya kutengwa nyuma huku kwa Kitungano, golikipa ambaye ameruhusu nyavu kucheka dakika ya 63 ya mchezo. Cheza vizuri, mali katikati ya uwanja imezama nje, inakuwa ni ya kurusha faida ya Jetro Sport. Wanaanza haraka haraka, Bavu anazonga zonga, anakwenda chini, anasema kuwa ni free kick. Wanaongea, cheza ndogo sana huku kwake mtu mrefu kuliko wote, pandisha vizuri kule, kataa walinzi wako vizuri, tackling ya maana inaonekana, mtu yupo chini brother, hawaamini ambacho kinachoendelea. Madaktari wataitwa tu.
Mikokonyo, mikokonyo, mikokonyo. Refa! Antoke damu. Hey, yetu. Inaenda. Saa makini Suba. 11. Tunabo bwana mtendeo. Kocha. Tayari. Mtu wa nje. Taratibu.
Cheza vizuri kule.
Butua!
Cheza vizuri.
Hivyo video kuna bana.
Rastaman anakataa. Rusha katikati kule. Cheza ndivyo sivyo.
Oje!
Cheza kule. Golikipa ametoa mali vizuri. Mali imezama nje. Mabadiliko yanaonekana.
Unaona tisi bana mwato chama korosi mangamia.
Goriki bana leo zunu.
Tunaomba bwana muno na dakika.
Jifoji.
Oje refa.
Cheza vizuri. Hatari kwenye chaki. Eneo la penalty wanachezea. Tackling ya maana, mali imezama nje. Mabadiliko yanafanyika G3 Sport.
Marafa.
Anaingia Hussein Wasoke.
Banji chibera. Bwana mchoka chomba hii.
Anakwenda nje.
Banji chibera.
Bushiri Mushikana amezamishwa nje.
Hi, lola kipa tamko.
Mali Bosco anaenda kukota mali ile. Bosco anapanga kabumbu, anawapangia, kipiga kinalia.
Ale bianga na sentaki ko telemana kale no e. Telemana kale.
Rastaman anaangalia acheza nani, cheza kule, mali imepita.
Lulo bwana. Wa 11 choka.
Die Rastaman anatikisa kwake Die Done.
Orje. Mikokonyo. Kipa we.
Rastaman bado anacheza nayo, piga tackling mali juu kwa juu, mali na dance bado wanaishi.
Mikokonyo, mikokonyo, mikokonyo.
Bosco Bavo tayari, Bavo offside.
Orje. Kokonyo mikokonyo.
Jetro atajua wajui.
Dakika ya 70 ya mchezo, pandisha mali katikati,
Lala mama ino mpela baya.
mtu mrefu kuliko wote anacheza mali ile. Rastaman anakataa, Naoza cheza kwa kichwa vizuri, Die Rastaman anakataa. Brother, ukizungumzia Rastaman ni timu ya Kiboko inakuwa na marastaman wengi. Butua mali ile nazama nje. Nepa mchezaji wa ingizo jipya ameingia kipindi cha pili akiwa anacheza kweli inavyotakiwa. Ni sabu nzuri, sabu kubwa ambayo alifanya mwalimu. Mwamuzi ambaye tuendelea na mali. Cheza vizuri kule, kataa walinzi, cheza ndivyo sivyo. Stani Bakora cheza mali ile, wanakwenda mwangalia play faida kwa dakika
Wedi Swedi. We Swedi we. Swedi.
cheza vizuri, wanaanza haraka haraka, cheza kule, mali imefika, pandisha hatari kwenye box kule, tackling ya maana inafanyika brother.
Mikokonyo, mikokonyo.
Bosco cheza ndivyo sivyo, cheza kisigino, mali imetoka katikati, cheza ndivyo sivyo, butua mali imetoka eneo hatari. Yule bwana tena anakataa Stani Bakora, toa pesa ya dhahabu huku, mali imefika, Tamanao Swedi
Kabunzi. Biboy.
Jedone tamba na mali kwenye box inakuwa ni ngumu, mali imezama nje. Ni kona ya tatu wanaipata G3 Sport, kona ya kwanza kipindi cha pili, na ni kona ya saba ya mchezo, huku matokeo yakiwa 1-0. Bao ambao walipata Kiboko, nyavu zikatabasamu, uwanja ukafurika na kumiliki maji kwa brother, sisi ndio Kiboko, ziwa Tanganyika ni la kwetu. Mabadiliko
Mali iende mbele, hakuna masiala.
kipindi Tuweze kuona kona, mabadiliko yamefanyika, amekwenda nje Kashindi na ameingizwa Lumumba, uzi nambari 7, Emery Patrice Lumumba. Wanapandisha kona, tuone hatari kwenye boksi, wanakataa, anabutua kule Mtax, cheza vizuri kule, cheza ndivyo sivyo, toa mali alisema hatari, bado wanaishi, anabutua mali kule ndefu, kataa kwa kichwa, cheza ndivyo sivyo, madhambi yamefanyika, watu wapo chini.
Waichanganya. Bawe nishi bongeze bentre bawe nishi bunara beleru.
Ni kona again, ni kona nyingine, subiri tuone, sio kona, ni kufura nzuri amepata.
Hawa baki baba bela babili.
Asonda pike jone. Asonda pike jone. Tosokomba
Nyuma ya kabumbu yupo mchezaji Bosco, mchezaji hatari sana huyu. Mabadiliko, anakwenda nje Tax, Mwarabu wa kusini huyu, na mzigoni anaingia Robert, uzi nambari 17, moto wa kuotea mbali kijana huyu. Subiri tuweze kuona atafanya nini Robert dakika hizi za Dar es Salaam. Hii nusu fainali ya kibabe brother. Pandisha vizuri kwenye box kule, wanakataa. Tia ndefu kule, weka ndefu kule, bado yupo Stani Bakora peke yake, golini hakuna kitu, bado kipa anatamba, bado Stani anacheza mali ile, cheza vizuri, butua mali.
Utua. Refa.
Mwamuzi anambia brother, tuendelee na mali ile, cheza ndefu, wanakataa, cheza ndivyo sivyo, butua mali, mali inazama nje. Daktari anaitwa baada ya mchezaji kwenda chini. Lumumba akiwa na mali,
Ali
anaanza vizuri Lumumba, apiga vizuri mali kule kumtafuta Shadrack, kichwa mrefu kuliko wote, cheza kule ndivyo sivyo, toa pesa ya dhahabu, hatari. Stani anashinikiza mali kama mkia, butua mali kutoka kwake Robert, cheza ndivyo sivyo, butua mali inafika,
Huyu alikuwa kuhangaika hangaika.
cheza katikati, Hussein Yakong kataa kule kwa kichwa, Bavoto wa pesi, kunakuwa kuna mtu, kipa anaiachia inakwenda nje, inakuwa ni mali ya kurusha. Hali ya hewa inakuwa sio brother, kimvuli kinakuwa kinabana, mashabiki wanakuwa wanalalamika, muda brother, muda. Rusha katikati huko, cheza ndivyo sivyo, kwa kuwa mali Hussein cheza kule kumtafuta Bosco, mali inakuwa ni ngumu, kipa anakuja cheza na kabumbu ile,
Abana bope.
anapiga ndefu sana mbele kule, anakataa Hussein Chambe, toa mali ile ya hatari, lakini tayari ashakuwepo, amecheza ndivyo sivyo, mali imezama nje. Uwanja wanakuwa wanawasha mataa, uwanja unajaa na taa zikimeremeta kwa mashabiki, wanadai muda unakwenda, muda unakwisha.
Lakini mwamuzi wa kati Pilato wa mchezo anamwambia kuwa tulieni, time is money, muda wangu ninao kwenye mkono brother. Mataa yanawaka, uwanja unajaa vibe ya mashabiki na taa zikiangaza kwa mbali. Utafikiri kama mtu aliwaambia Diamond ambaye uwasheni taa, zima taa, bado mama hajalala. Wanaambiwa Jetro leo zima taa, bado mama hajalala, hawaamini.
Moya tu. Kinge!
Anakuja mwamuzi kuongeza dakika.
Hapana tu sana. Moya mpira nini? Uko naanza vya hivi ndio nini?
Wanajadili meza kuu kuhusiana na muda, hatujajua ni kipi.
Ile mipira inapiga mambo kila kitu inarudi, apige.
Wanaongeza dakika zilizopotea na dakika 90 za mchezo. Jetro Sport wanaambiwa zima taa. Dakika 5 zimeongezwa kufidia dakika 90 zilizopotea. Subiri tuweze kuona watazima taa au itakuwaje. Mbuzi napelekwa Itombwe brother, Jetro anapelekwa Itombwe. Dakika 90 zikikatika hivi. Cheza vizuri, bado mali naishi. Stani Bakora cheza vizuri, njia za kupenya, anazungusha mali kule, weka vizuri bavuni, njia za kupenya kule. Bawel anapata tabu sana kule, mlinzi Rastamani yupo, tuliza mali vizuri. Robert cheza na kabumbu, anamtambaza mtoto kama zungusha mtu kama Pela brother, anatambaza watu, piga ndefu sana. Tunamwona Stani, tunamwona Alphonse, lakini tayari ni offside. Offside, Kibendera amesema kuwa Alphonse ameotea brother. Ameanza kwake Stani. Stani amecheza vizuri kwake Shadrack, mtu mrefu, cheza vizuri kumtafuta Swedi. Shadrack cheza katikati ya uwanja, Jedone anapoteza mali. Shadrack kayaoga, mali inaendelea, tamba na mali, weka mbele tukimbizane, pako Die huku pako Swedi, uzi nambari 19.
Yetu. Sumare kutoka Sumare.
Ile ilete kwanza. Ibebe.
Wewe
Simungali maji.
leta huku.
Anaomba chupa.
Hatari. Alphonse! Alphonse wewe! Unawatafutia nini Jetro Sport wewe? Nini unaofanya Alphonse? Wacha kujaribu na nyavu za watu.
Ndio huyo hapa.
Nafasi nzuri Alphonse anaikosa. Mali imezama nje, ni goal kick. Cheza vizuri katikati. Pandisha mali kule.
Tutua hivyo.
Butia mali. Bado mali naishi. Aishi mpaka ishe brother. Bosco toa pesi kusini kule. Weka ndefu sana kule kumtafuta Lumumba Emery Patrice. Bado anapewa tabu sana kule na mlinzi Robert amenyang'anya mali. Toa pesi ndefu sana kule. Njia za panya. Anapoteza mali. Cheza katikati, mali imefika vizuri. Anasogea na mali. Ibrahim toa pesi ndefu sana kule. Yupo Kitungano. Kitungano anacheza na presha kubwa sana kuona muda umekwenda. Cheza katikati ya uwanja huku. Rastaman anakataa mali ile brother. Butua kabumbu ile toa ile kwa hatari. Cheza. Cheza vizuri. Offside. Tayari line tu anasema ni offside. Hawaamini wanachokiona brother. Dakika zimekatika. Dakika ni ya 93. 94. Zimechezeka 4, kuna baki moja mtano ambazo ziongeza mwamuzi wakati. Wanapandisha mali vizuri. Anakataa Robert. Pandisha vizuri kule kwake Hussein. Mali imefika bloka maana. Cheza vizuri, poteza mali Hussein. Stani Bakora toa eneo hatari. Mali imefika. Cheza kule. Swedi! Mali imezama nje.
Dakika ni ya 94 ya mchezo brother. Mataa yanawaka, sevu na meremeta, watu waamini, mashabiki wanakuwa na vibe kubwa. G3 Sport wanakuwa na lalama. Cheza kule Rastaman, cheza vizuri katikati ya uwanja, mali inakuwa ni ngumu kupenya, mtu yupo chini. Tafsiri ya mwamuzi sasa kwa ni free kick, kabumbu ya kutengwa, faida kwa timu ya G3 Sport. Cheza vizuri, pandisha mali kwenye box, wanakata Rastamani hawa ambao wanacheza rege vizuri. Swedi anabutua mali, Rastaman anakataa kwa kichwa. Cheza tackling ya maana brother, mali naishi, mtu mrefu kuliko wote anapoteza mali, anabutua mali na dhama nje. Dakika 95 za mchezo zinakuwa zinacheza, tunasubiri kipenga cha mwamuzi aweze kuamua nini kifanyike, nini kiendelee.
Wanataka nini? Hii ndo rushwa hii.
Anacheza vizuri, njia kule inakuwa ni ngumu. Ukisikia dakika za jioni, dakika 95 zimekwisha, mali imezama.
Hapa. Acha watetee tu.
Subiri tuweze kuona. Pandisha mali vizuri, mali nazama nje, inakuwa ni goal kick. Subiri tuweze kuona itakuwaje. Tani nyingi sana uwanjani, washabiki wanalalamika. Dakika 45 zimekwisha, Kiboko wanakwenda final, Kiboko wanaiona final, G3 Sport wanaiaga mashindano. Hawaamini wanachokiona brother. Kocha helewi, kocha haamini mechi imekwishaje, anakwenda kupongeza kocha Kiboko. Tukiisha toya
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.